Bwana Raila Odinga, umepokeaje uamuzi wa mahakama kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023?
Ndio sisi tumefurahia sana uamuzi wa mahakama juu ya hii mswada wa fedha wa 23. Na vile unavyojua, kama wanaazimio tumepinga vikali nyongezo ya ushuru kwa wananchi. Tumejaribu kuhimiza serikali isiongeze mizigo zaidi juu ya wananchi, kwa sababu tayari hali ya maisha ni mbaya zaidi kwa Wakenya. Wakenya wengi sasa hawezi kumudu hata chakula ya kawaida kila siku. Bei ya mafuta imepanda, bei ya sukari imepanda, unga imepanda, hata gharama ya nauli vilevile imepanda. Kwa hivyo tumewaambia serikali ati punda imechoka, na tukasema wangeendelea na ile hali ya ushuru ya mwaka 2021 22 badala ya kuzidisha tena ushuru wakati huu. Tunatoa shukrani sana kwa mahakama kutoa uamuzi huo.
Na je, hii inamaanisha kwamba maandamano ambayo mlikuwa mmepanga siku ya Jumatano sasa hayatafanyika tena kwa sababu mahakama imesimamisha kutekelezwa kwa mswada huu?
La sivyo, vile ninavyojua, ingawaje mahakama ilikuwa imesimamisha, serikali kupitia kwa ile shirika ambayo inahusika na bei ya mafuta imeendelea kutekeleza hiyo sheria ya ushuru kinyume na ya uamuzi wa mahakama. Yaani wanaendelea bila kujali yale ambayo mahakama imesema. Ndio sababu sisi tumesema tutazidi kuwauliza watu wetu waandamane. Maandamano ya siku ya Jumatano ipo, na Wakenya wote tumewaambia kila mahali, miji zote za nchi yetu wajitokeze siku hiyo na wafanye maandamano.
Na je, iwapo serikali itaamua kutofuata agizo la mahakama ama uamuzi wa mahakama, ni nini mtakachofanya?
Sisi tumewaambia serikali ati serikali mpaka ifuate utawala wa kisheria. Katiba inataka serikali itii amri ambayo imewekwa na mahakama. Sasa kama serikali inaendelea kukiuka sheria, wananchi watakuwa wana uwezo wa kutoa serikali hiyo kwa utawala. Tumesema katiba letu inasema kwenye fungu la kwanza, mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini mkononi ya wananchi. Wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka wenyewe moja kwa moja au kwa kupitia kwa wawakilishi ambao wao wenyewe wamechagua kwa bunge au kwa urais. Lakini ikiwa kama jamaa wataendelea kukiuka sheria, wananchi wana uwezo wa kuchukua mamlaka mikononi yao wao wenyewe. Ni sababu tumeanza harakati ya kusanya masahihi kwa Wakenya wakiondoa mamlaka kwa serikali na bunge ili
Na hapo hapo tu kwa kukusanya sahihi, Bwana Raila Odinga, ni kwamba hatua hiyo imekosolewa kwamba na baadhi katika serikali kwamba haina misingi kisheria. Je, majibu yako ni gani?
haijafanyika hapo mbeleni, lakini hiyo haimaanishi kwamba haiwezi kufanyika. Maana yake hiyo fungu ya kwanza imesema mamlaka iko chini ya mkononi ya wananchi, na wananchi wanaweza kupeana hiyo mamlaka kwa wale ambao wamechagua kama wabunge kwa mfano. Lakini wananchi wana uwezo vile vile ya kuchukua hiyo mamlaka mkononi yao wao wenyewe moja kwa moja. Kwa sababu haijafanyika hapo mbeleni, haimaanishi kwamba haiwezi kufanyika sasa. Kwa sababu tumesema mara ya kwanza Wakenya watachukua mamlaka mikononi mwao wenyewe na wataonyesha na watathibitisha kupitia kwa usahihi ambayo wataweka kwamba wameondoa imani yao kwa hii serikali, serikali sasa itoke. Hii ndio sisi tunafanya. Kwa hivyo wale ambao wanasema ati hii ni wale kama wote ambao wanaota ndoto, tunawaambia wangoje mpaka tufike katika hiyo kiwango.
Na kuna swali ambalo wengi wanajiuliza, je, Raila Odinga anataka nini? Je, anataka tena kusalimiana na William Ruto ama ile handshake? Je, anatafuta nini haswa?
Sisi tumesema hatutaki kusalimiana na mtu yeyote. Sisi tunasema tunataka haki, na tangu tuanze tumetoa ushahidi ya kutosha kuonyesha kwamba sisi tumelemewa na haki yetu tayari imechukuliwa. Unavyojua sisi tulitoa thibitisho ati Bwana Ruto hakushinda uchaguzi, tukatoa hata ile thibitisho kutoka kwa ile nyungu ya kuhifadhi matokeo ya uchaguzi, yani servers, tulionyesha. Kutoka pale sisi tukasema tunataka tushauriane pamoja ili tuunde ile tume mpya, manake vile tunavyojua tume ya uchaguzi ambayo iliandaa uchaguzi uliopita ilitofautiana. Wale 4 kati ya 7 ya wanachama wa hiyo tume walisema la, wanachama watatu peke yao ndio walisema ndio kwa ushahidi ya Bwana Ruto. Na wale wanne ambao walipinga hiyo uamuzi tayari wametolewa kinguvu na serikali hii ya Kenya Kwanza. Sasa wanataka kuunda tume mpya tena, na wanataka kuunda hiyo tume kupitia kwa wao wenyewe. Tukasema wakifanya hiyo itakuwa ni tume yao wenyewe, sio ya Wakenya.